Chuma ULETE.
Ndio.
Roho chuma ULETE.
Yes.
Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Yes.
Roho chuma ULETE.
Ndio.
Hii ni roho ya wizi ambayo hutumiwa na wachawi kuiba haki za watu na kumfanya mtu kuwa maskini na kumdumaza kiuchumi. Yani kila anachostahili kupata vingi, anastahili kupata vingi, lakini anapata vichache. Labda kwenye uandishi hapa ameandika unapata, ama ukisoma unastahili kupata vingi lakini unapata vichache. Hapa kwangu alikosea kidogo.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Hilo ikikaa ndani ya biashara yako, utafanya biashara muda mrefu, wateja wataingia na bidhaa zitaisha, lakini wewe faida hautaiona. Nani kwa hapa aseme amina?
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Kitabu cha Ufunuo Yohana 3:11. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Yes.
Hilo ina asili ya umaskini na kunyauka, yaani kila unachofanya na kila unachopata kinaharibika. Unakuwa ni mtu wa kutafuta tu, lakini hakuna unachopata. Nisaidie kusema amina yenye nguvu.
Amina.
Nisaidie kusema amina yenye nguvu.
Amina.
Alafu nisaidie kupiga na makofi mazuri kabisa. Roho chuma ULETE.
Ndio.
Hii ni roho ya wizi ambayo kazi yake, kazi kubwa ya hii roho ni kwenda kuiba haki za watu.
Ndio. Oh my Lord.
Jamani, mnisikilize kwa makini.
Amen.
Kuna watu wamefanikiwa, hawakustahili kufanikiwa.
Ndio. Kabisa kabisa.
Wameiba baraka za watu wengine, wale wanafilisika, wao wanafanikiwa.
Hey. Yes.
Na nanisikia sema amina.
Amina.
Kuna watu wameiba ndoa za watu.
Wapo.
Huyu amenyang'anywa mume, mwingine anaishi naye kimakosa.
Kabisa.
Kuna watu wamenyang'anywa mvuto, huyu akubariki, anakubarika mwingine.
Ndio. Kabisa.
Leo anakurejeshea kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninasema hivi, kama Yesu aishivyo, wanakurejeshea kwa jina la Yesu.
Ndio. Pokea.
Roho ya chuma ULETE imeharibu maisha ya watu wengi sana.
Ndio. Kabisa kabisa.
Wakati Mungu anamuumba mwanadamu kwenye kitabu cha Mwanzo 1, maandiko anasema Mwanzo 1:28.
Ndio.
Bwana Mungu akawabarikia akasema, zaeni mkaongezeke.
Hey. Ndio.
Roho ya chuma ULETE inakaa hapa katikati kati ya kuzaa na kuongezeka.
Hey. Ehe. Kabisa kabisa.
Unaanzisha biashara haiongezeki.
Ndio. Oh my Lord.
Na nisikia aseme amina.
Amina.
Yupo mtu hapa apige makofi aseme amina kubwa.
Amen. Yes.
Yaangalie tu maisha yako.
Ndio.
Ulistahili kuwa hapo?
Hapana.
Ulistahili kuwa hapo?
Hapana.
Muangalie jirani yako, muulize, usingelogwa ungekuwa hapo?
Usingelogwa ungekuwa hapo.
Msemeshe jirani, mwambie usingelogwa ungekuwa hapo.
Usingelogwa ungekuwa hapo. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Wengi wameibiwa baraka zao.
Ndio.
Wana ndoto kubwa kwenye akili yao.
Hey!
Akitazama hivi anakuwa na picha kubwa sana, lakini maisha yake hayaendi.
Ndio. Ehe. Oh my Lord.
Maisha yake hayafanikiwi. Kumbe kuna vitu ulimwengu wa roho vimeibiwa.
Hayafanikiwi. Vipo.
Leo naviamrisha vilipoibiwa, Yesu akurejeshe kwa jina la Yesu.
Ndio. Pokea.
Ninaitamkia mikono yako, ile mikono iliyoibiwa baraka leo imiliki tena kwa jina la Yesu.
Ndio. Pokea.
Yupo ananisikia sema amina?
Yes. Amen.
Hebu iangalie mikono yako, itazame vizuri, afu isemeshe, sema wewe mikono, mbona pesa hazikai?
Yes. We mikono, mbona pesa hazikai?
Nani aliyeiba?
Nani aliyeiba?
Sema wewe mikono, mbona hamna maendeleo?
We mikono, mbona hamna maendeleo?
Nani aliyeiba?
Nani aliyeiba?
Nani aliyeiba?
Nani aliyeiba?
Sema na kusemesha mikono yangu kwa jina la Yesu, pokea nguvu ya kufanikiwa.
Na kusemesha mikono yangu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kufanikiwa.
Sema mikono yangu na kusemesha kwa jina la Yesu, pokea nguvu ya kuinuka.
Mikono yangu na kusemesha kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuinuka kuanzia sasa ufanikiwe.
Sema kuanzia sasa ufanikiwe. Sindikiza na makofi mazuri kabisa.
Yes, yes, yes.
Unaweza ukapitia hali ngumu ya kiuchumi, lakini mikono yako Ikoje?
Ndio. Yes.
Mikono yako ikoje?
Amen.
Kuna mtu akikwambia nani historia yake ya kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, anakwambia Jumatatu nilipata 100,000, Jumanne nimeamka sina kitu, Jumanne nimeingiza 200,000, Jumatano sina kitu, Jumatano nimeingiza 50,000, Alhamisi sina kitu, Alhamisi nimepata 70,000, Ijumaa sina kitu, Ijumaa nimepata 30,000, Jumamosi sina kitu, Jumamosi nimepata 100,000, Jumapili sina kitu.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Kabisa. Hey! Sina kitu. Ndio. Sina kitu.
Wiki nzima imeisha, hadi hela ya kula anatafuta, lakini ukimpigia mahesabu ni milionea huyo.
Oh my Lord. Anatafuta. Hey! Oh my Lord, my Lord.
Nini? Ameibiwa mikono yake.
Kabisa kabisa.
Mikono yake haina uwezo wa kushika vitu, kila kinachoingia kinapitiliza.
Haina. Kabisa.
Yule aliyekamata mikono yako leo akaliwe yeye kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nataka niongee namna hii.
Ndio.
Inawezekana ni shangazi ameiba baraka zako, sasa hivi azitapike kwa nguvu kwa jina la Yesu.
Hey!
Inawezekana ni mjomba ameiba baraka zako, azitapike kwa nguvu kwa jina la Yesu.
Ndio.
Ninapokuangalia sikuangalii kwa unyonge, wewe ni tajiri kwa jina la Yesu.
Hey! Hey! Pokea.
Ninapokuangalia wewe sio maskini.
Ndio. Kabisa.
Kuanzia leo pokea neema.
Hey! Pokea.
Nasema pokea neema.
Pokea.
Hiyo hiyo mikono yako inaweza kukamata mamilioni kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hiyo hiyo mikono yako iende ikamate fedha nyingi.
Ndio.
Nina mtu huko hapa, inua mikono yake apige makofi mazuri kabisa.
Bila.
Daudi anasema namna hii, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ndio. Hey. Kabisa.
Moja ya kitu ninachokuombea, fedha isipunguke mikononi mwako.
Ndio.
Naomba nikamatie yule CHUMA ULETE amenaswa, letee hapa, letee.
Yes.
Niletee tu hapa CHUMA ULETE amenaswa.
Yes.
Nisikilize nikwambie, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Hey. Ndio. Kabisa.
Kuna mama ana hata hela ya kodi, Yesu akufanye ufurike kwa jina la Yesu.
Oh.
Yesu afanye ufurike hapa.
Pokea.
Yesu afanye ufurike hapa.
Pokea.
Nisikilize neno, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ndio. Hey. Kabisa.
Hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti.
Ndio, ndio, ndio. Aya, ya, ya, ya. Wewe sindikiza na makofi makubwa. Yes.
Nisikilize kwa makini.
Ndio.
Walikushusha chini muda mrefu, zamu yako ya kuinuka ni leo kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey.
Hata kama ni kaburi limekuzika, lile kaburi lipasuke.
Amina.
Nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu. Nenda kafanikiwe kwa jina la Yesu. Hata kama walizika mikono yako makaburini, papigwe shoti utoke.
Ndio.
Utoke.
Tangazo limetoka. Chapa makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Nisikilize, kwa mbali na kuona mtu tofauti, wataulizana imekuwaje amefanikiwa, wataulizana anatumia nini yule, wataulizana ameenda kwa mganga gani.
Ndio. Ndio. Hapo nauliza, tumia nini? Oh.
Utainua mikono utasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nami, Israeli na aseme sasa, Israeli na aseme sasa.
Hey, hey. Ndio.
Nisikilize, kuna mahali wanasubiri waibike, ile aibu haitakupata kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey. Pokea.
Kuna mahali wanasubiri uanguke, watakesha utaanguka.
Oh. Ya, ya, ya.
Yesu anakuinua kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, Israeli na aseme sasa.
Ndio. Seme.
Nisikilize, leo ninachofanya, mwambie jirani yako ehe, afu mwambie sikia hiyo, mwambie sikia hiyo.
Ndio. Hey. Hey, hey. Sikia hiyo. Sikia hiyo.
Leo ninachofanya, ninawasaidia kutimiza viapo vyao.
Ndio. Hey.
Walisema hautafanikiwa, kuliko wao wafanikiwe, bora wao wafe.
Ndio. Hey.
Ninawatabiria kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu.
Tangazo limetoka.
Nasema kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu. Hata kama ni shangazi, apotee, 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 apotee.
Ndio.
Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini.
Ya, ya. Ndio.
Watama barabara, wakikuona unatokea kule, watakupisha upite, watakupisha upite.
Kabisa. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Yaani kuna mmoja mchawi na mchawi mwenzake watasema, bwana, pale tumegonga mwamba, pale tumegonga mwamba, hazuiliki tena, hazuiliki tena.
Ndiyo. Hey. Tumegonga. Tumegonga. Hazuiliki. Ya, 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 ya.
Yes! Ngoja nipashe kwanza, ngoja nipashe, ngoja nipashe, ngoja nipashe, ngoja nipashe, ngoja nikwambie jambo moja.
Ya, ya. Wewe ndio.
Leo sio kesho, kuna ukurasa Hapa kuna ukurasa unafunguka.
Kabisa. Funguka. Funguka.
Maandiko yanasemaje? Mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, yanakuwa mambo mapya, yanakuwa mambo mapya.
Ndio. Pita.
Nione nitazama, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Yes, yeah.
Amen.
Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana.
Amina.
Yes.
Chuma ulete.
Ndio.
Daudi anasema waandaa meza mbele ya watesi wangu.
Yes.
Wale wale wanaokuchukia kwa lazima watakupigia vigelegele.
Wale wale. Kabisa.
Wale wale wanaokuchukia watasema hakuna mtu bora kama huyu.
Wale. Kabisa. Yes.
Sema ehe.
Hey.
Sema ehe.
Hey, hey.
Nataka nitoe historia moja hapa.
Ndio.
Yusufu alikataliwa na ndugu zake.
Kabisa.
Yusufu alionekana hafai.
Kabisa.
Yusufu alionekana ni bure.
Hey.
Ndugu zake waliandaa kumuua.
Ndio.
Mmoja akasema hapana, tusimuue, tumtupe kwenye birika tukatangaze amekuliwa na wanyama, wamemla wanyama wakali.
Yes. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Wakati wao wanamkataa Yusufu, kuna mahali Yusufu anahitajika.
Ndio. Ehe.
Yupo ananisikia? Sema amina.
Amina kubwa.
Wakati wao wanamkataa Yusufu, wanajiandaa kumuua, kuna taifa linahitaji mtu kama Yusufu, ili neno la kinabii hao wanaokuzunguka wamekukataa, usikate tamaa.
Ndio. Hey. Kabisa kabisa. Ndio. Hey. Kabisa.
Kuna ofisi moja, kuna kampuni moja, kuna shirika moja linahitaji mtu kama wewe kwa jina la Yesu.
Ipo. Ipo. Hey. Yeah.
Amen.
Yes.
Maandiko yanasema kila jambo na wakati wake.
Hey. Kabisa kabisa kabisa.
Kama kila jambo na wakati wake, kila wakati una watu wake.
Ndio. Upo. Yes.
Hao wanaokuchukia ni wakati wao.
Eh, hapo.
Wacha kusema vibaya, wacha kutukane.
Kabisa. Kabisa.
Ngoja nikupe neno moja. Ukisoma kitabu cha Hesabu 6 kuanzia mstari wa 22 na kushuka nao, kuna pointi inaongelewa pale.
Yes. Ndio. Ehe.
Bwana akubariki na kukulinda.
Yes. Yes.
Unajua ilikuwa inamaanisha nini?
Amen.
Ilikuwa inamaanisha hivi.
Ndio.
Baraka kubwa za Mungu hujaga na vita.
Kabisa.
Baraka kubwa hujaga na vita.
Kabisa.
Nenda kawaangalie wale waliobebeshwa vitu vikubwa, wanapitiaga wakati mgumu.
Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Mara aumwe, achukiwe bila sababu, atukanwe tukanwe, asemwe.
Ehe. Hey. Yote. Ndio.
Ndio sifa ya mtu mwenye baraka.
Kabisa.
Hebu jipige kifua, sema mimi nina baraka.
Mimi nina baraka.
Acha kulogwa, jipige vizuri, sema mimi nina baraka kwa jina la Yesu.
Mimi nina baraka kwa jina la Yesu.
Piga na makofi mengi kabisa.
Yes. Yes. Yes.
Mkute Mchaga aliyelogwa anakaa na matege yake, anaanza kulia.
Hapo.
Mimi nachukia mtaa mzima.
Hapo.
Mimi nachukia mtaa mzima. Ulitaka upendo wewe ni pesa.
Hapo sasa.
Ulitaka upendo wewe ni pesa.
Hapo.
Msikize Mchaga mmoja analia.
Hey.
Nasemwa vibaya. Nikipita huku ananitukana. Nikipita huku ananisema. Wananiangalia, wananipandisha na kunishusha.
Yes.
Wakuangalia vizuri wewe ni TV.
Hapo sasa.
Acha kulogwa.
Acha.
Acha kulogwa.
Acha.
Acha kulogwa.
Acha.
Ukiona mahali unasemwa vibaya, linga, sema kumbe na mimi naonekanika.
Ndio. Kabisa. Kipo.
Kumbe na mimi na kitu cha kuwafanya waseme.
Kabisa.
Ukiona unasemwa vibaya, hebu sema Mungu nakushukuru.
Hey. Kabisa.
Kumbe na mimi kuna baraka inaonekana mpaka wanaumiza vichwa wananisema.
Ndio. Hey. Kabisa. Yes.
Wewe ambaye hauna kitu tukuseme tupate nini?
Hapo sasa.
Tukaushe mate yetu bure.
Hapo.
Ananangwa mtu mwenye vitu.
Kabisa.
Anasema mtu mwenye vitu.
Kabisa.
Ukiona mahali wanakuchukia, wewe usikate tamaa.
Ndio. Kabisa.
Kanyaga gia nyingine tena. Waambie hapo tunabanana hapa hapa.
Hapa.
Tunabanana hapa hapa.
Hapa.
Tunabanana hapa hapa.
Hapa.
Maandiko yanasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ndio. Hey. Kabisa.
Leo nakuachilia nguvu.
Ndio.
Nenda kashinde kwa jina la Yesu. Nenda kashinde kwa jina la Yesu.
Pokea. Yes. Yes, ongeza makofi kama unaelewa. Yes.
Mimi huwa namchukia mtu anayekata tamaa. Moja kati ya roho ya umaskini ipo kwenye kulialia.
Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Kasome Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo.
Amen.
Hakuna neno mnalolipenda pole.
Yes.
Halipo.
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 Yes.
Hakuna neno pole.
Kabisa.
Sasa hivi Jackson anapenda akiumwa aposti Facebook.
Ehe. Ehe.
Hali tete.
Nyumbeni alitete, ndo analembua mpaka sauti na macho kama marehemu mtarajiwa.
Hapo.
Alitete.
Jackson huyo, ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Ukimkuta amelala pale, msindikize na kofi la mgongo.
Ndio.
Amka.
Hapo. Yes. Wewe hujaelewa, ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Uliwahi jiuliza ni kwa nini Biblia inasema watashindana lakini hawatakushinda?
Ndio. Yes. Kabisa.
Uliwahi jiuliza?
Amen.
Watashindana kia nani? Wachawi.
Kabisa.
Watakuzuia kwenye uchumi, lakini hawatakushinda.
Yes. Kabisa.
Watakuzuia kwenye afya kwa kupanda magonjwa, lakini hayatakuua.
Ndio. Kabisa.
Uliwahi jiuliza kwa nini unaumwa afu ufi?
Hapo.
Mwangalie jirani, mwambie jirani, mbona unaumwa afu ufi?
Jirani, mbona unaumwa alafu ufi? Hapo sasa. Yes. Yes.
Muulize jirani, mbona unaumwa afu ufi?
Ndio.
Ugonjwa huo huo ambao unaumwa wewe, mwingine aliumwa akafa.
Kabisa.
Mbona hujafa?
Hapo. Yes.
Nisikilize, kuna kusudi la Mungu.
Ndio. Lipo.
Kuna watu hapa hawatakufa mpaka wamejenga gorofa kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa.
Kuna watu hapa hawatakufa wamenunua malenji makubwa yale.
Ndio. Hey. Kabisa.
Kuna watu hapa hawatakufa wamevaa shela.
Hey. Ndio. Kabisa.
Kuna watu hapa hawatakufa mpaka maadui zao wachinjwe.
Hey. Ndio. Kabisa.
Piga makofi mengi kabisa.
Yes. Yes.
Watashindana hawatakushinda.
Kabisa.
Watashindana hawatakushinda.
Kabisa.
Angalia kwenye kushindana, unaweza ukagadi vizuri, ngumi moja ikapita pa, ukashangaa umeamka mgongo unauma.
Ehe. Ndio. Ehe. Kwa moja tu.
Wewe jipige kifua, sema mimi silogeki, umenibahatisha tu, mimi nadunda kwa jina la Yesu, mimi ni mwamba.
Kabisa. Ndio hapo. Nadunda. Nadunda.
Sema tena amina.
Amina.
Hebu inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nifanye kuwa jitu la mbinguni, nifanye kuwa jitu la mbinguni litakalowamaliza wachawi wa ndani ya familia.
Bwana Yesu, nifanye kuwa jitu lenye nguvu. Nifanye kuwa jitu la mbinguni litakalowamaliza wachawi wa ndani ya familia.
Sema yeyote atakayekatiza mbele yangu afutike kwa jina la Yesu.
Yeyote atakayekatiza mbele yangu afutike kwa jina. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Amen. Unalia nini?
Hapo.
Oh, vita kali. Unataka nini kiwe kikali?
Hapo sasa. Yes.
Unalia nini?
Hapo.
Yamenifika hapa. Yakikufika hapa, tafuta mahali kwenye kilima upande ili ashuke.
Kabisa. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Ukiona amekufika hapa, ulipokanyaga pako chini, nenda pa juu kidogo, ukipanda namna hii, yale ya hapa atashuka mpaka hapa.
Ndio. Ehe. Hey. Kabisa.
Ninachojua neno moja, maandiko anasema jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Ndio. Hilo hilo. Kabisa.
Jiwe waliolikataa waashi.
Ndio.
Acha watu wakukatae.
Acha.
Neema ya Mungu ipo.
Ipo.
Watakuja kusema Modesta alikuwa anakaa hapa, yuko wapi?
Ndio. Hey. Hapo.
Wanasema Bwana amebarikiwa, leo ana kampuni yake mwenyewe.
Hey. Kabisa. Yes. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Wamama vigelegele viko wapi?
Ubarikiwe sana.
Yes. Yes.
Unajua kwa nini na furaha?
Amen.
Kwa jicho langu la kinabii nikiangalia watu hapa, naona magamba ya umaskini yanavuka.
Ndio. Yes. Yes.
Inawezekana umetamkiwa baraka na watumishi wengi, umesikia neno la matumaini kwa watumishi wengi.
Ndio.
Mimi sikutii moyo, ila ninachoongea kina uhakika.
Amen. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Inuka.
Yes.
Ukishainuka, anza mapambano upya.
Ndio. Kabisa.
Usikubali kuishia hapo.
Yes.
Inuka, vua lile vazi la uzito, anza tena.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Maandiko yanasema mpambanaji huwa hachoki.
Kabisa kabisa.
Tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Yes. Kabisa.
Mwangalie jirani yako, muulize, wewe una nguvu?
Wewe una nguvu? Yes. Yes. Sindikiza na makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Una nguvu wewe?
Hapo.
Una nguvu eh?
Yes.
Najisikia kama nitoe ule mfano niliowahi kuitwaga hapa.
Ndio.
Natamani kutoa ule mfano. Njoo mzee, njoo, njoo.
Amen. Yes.
Njoo mno. Njoo, njoo na huyo jamaa anaanza kusinzia. Njoo.
Yes.
Joanita sogea hivi. Jackson toa kiti hicho na kile pale. Naomba angalia mfano. Toa kabisa, toa kabisa, toa kabisa, toa kabisa, toa. Au kiweke nje kule. Na hiki toa kabisa. Naomba nyie watatu zuieni hapo mlangoni.
Yes.
Shikaneni vizuri.
Yes.
Nisikilize nikwambie.
Amen.
Mungu huwa anambariki mtu kwa staili inaenda kutoa mfano.
Amen.
Huyu ni wewe.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Huyu ni wewe.
Ni mimi. Yes.
Mungu anapokubariki hakuletei baraka pale ulipo.
Yes.
Baraka anaziweka mbele.
Kabisa.
Wewe uzipiganie uzipate. Sema tena amina.
Amina.
Mimi nimekubariki wewe. Kile kiti ni cha kwako.
Yes.
Fanya jitihada upite hapo kachukue kile kiti.
Ndio. Yes.
Na nyie kwa leo nyie watatu ni wachawi. Mzuieni yule asichukue kiti. Kwa shikaneni kwa nguvu, msimruhusu apite.
Yes.
Msimruhusu apite.
Apite. Yes.
Sema amina.
Amen.
Nenda kachukue kiti. Basi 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 basi.
Inatosha. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Mshangilie Yesu tena. Yes.
Nani ameanza kuelewa? Kuna mambo usipotumia nguvu hauwezi kuyapata.
Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Usiishie kuomba tu.
Yes.
Ukiona umeomba hujapata, tumia nguvu ya sadaka unapata kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa. Yes.
Mungu anamwambia Musa, kawatoe wana wa Israeli Misri, wapeleke Kanaani.
Ndio. Yes. Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Badilisha maiki yako, inaongea vibaya.
Yes.
Mungu anamwambia Musa, nenda kawatoe wana wa Israeli Misri, wapeleke Kanaani. Huko Kanaani kuna nchi zao maziwa na asali.
Ndio. Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Kuna asali bila nyuki?
Hapana.
Eh? Unaweza kukuta mzinga ukaingiza tu mkono.
Yes.
Kule kwetu Mbeya kuna kilugha nasemeanaga twambombo. Sasa kakute mzinga alafu uingize mkono alafu akusalimie twambombo.
Yes. Yes.
Kuna maziwa bila ng'ombe?
Hapana.
Sema tena amina.
Amina.
Lazima utambue unapotamkiwa barikiwa, kuna vita inatakiwa ipige kuachie ili wewe ndio ukabarikiwe.
Yes. Ndio. Kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Musa ametoka na wana wa Israeli, ametoka wanashangilia, tunaenda kwenye nchi zao maziwa na asali.
Ndio. Hey. Kabisa. Yes.
Sema kweli walipita jangwani.
Kabisa.
Alafu walipotuma wapelelezi kule, wakaleta taarifa, ile nchi ambayo Mungu amesema atatupa kuna majitu.
Ehe. Hey. Ndio. Yes.
Hayo majitu tulipoyaangalia sisi tulijiona kama panzi.
Ndio. Hey! Hey!
Ni sawa sawa na wewe.
Yes. Ndio.
Ukimwangalia adui yako unamuona ana nguvu, anakutisha.
Yes. Kabisa.
Shangazi noma sana, anko noma sana, mama mchawi sana.
Noma sana. Oh!
Acha kumtukuza mchawi, piga magoti, Yesu amtangulize ili ufanikiwe kwa jina la Yesu.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Kasome kitabu cha Isaya, Isaya 6, katika mwaka aliyokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Kuna baadhi ya baraka huwezi kuzipata lichawi lako lisipokufa.
Ndio. Kabisa.
Kuna baadhi ya viwango huwezi kuvipata kama adui yako hajakata moto.
Kabisa.
Leo nawafyeka maadui zako, nawafyeka maadui zako kwa jina la Yesu.
Yes.
Angalia hapa, huyu Baraka ameshabarikiwa, lakini kinatakiwa nini?
Hey. Ndio.
Atumie nguvu.
Yes.
Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni na mtapewa, tafuteni.
Ndio. Yes.
Hakuna anayetafuta amekaa hivi.
Kabisa.
Tafuta, tembea.
Ndio. Kabisa.
Umeenda mashariki umekosa, nenda magharibi.
Ndio. Kabisa.
Umetafuta umekosa, nenda kaskazini.
Ndio. Kabisa.
Umetafuta umekosa, nenda kusini.
Ndio. Oh, yes.
Inawezekana.
Ndio.
Mlango upo, ila kwenye
Upo.
Ehe.
Kuna wanajeshi.
Wapo. Yes.
Ingekuwa pale hapana watu, jamaa angepita tu akachukua kiti arudi.
Kwa wepesi sana. Yes.
Kweli si kweli? Ilikuwa nyepesi, Tumia nguvu.
Haikuwa nyepesi. Nyingi sana.
Nenda upate kubarikiwa. Na nyie sio wachawi kwa jina la Yesu.
Amina.
Kaeni hapo mpiga makofi mazuri. Yupo mtu aliyenielewa? Si ungechapa makofi kama amenielewa?
Yes.
Wakristo wengi ni maskini kwa sababu wanalijua neno ila tuliishi
Ndio. neno. Kabisa kabisa kabisa.
Neno tunalijua.
Ndio.
Maandiko yanasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
Amen. Hapo.
Bwana atakufanya kichwa wala sio mkia.
Kabisa.
Muulize kwenye akaunti una shilingi ngapi?
Hapo sasa.
Wewe uliyefanywa kichwa.
Ndio.
Kwenye akaunti una shilingi ngapi?
Hapo. Yes.
Kutamka neno hivi hivi bila kuingia kwenye maombi ni bure.
Ndio. Kabisa.
Unapoteza muda.
Kabisa.
Kuna msemo wa Kiingereza unasemaje hivi? More ideas without action.
Yes. Yes.
Ngoja niongee Kisukuma maana kuna Msukuma hajanisikia.
Kabisa.
Mipango mingi bila vitendo ni sifuri.
Kabisa.
Ni sifuri.
Yes.
Hakuna Yesu anayeleta nani chips yai nyumbani. Hakuna Yesu anayeleta pilau nyumbani.
Hayupo.
Hakuna Yesu anayeleta pesa mfukoni.
Hayupo.
Yesu anakushushia baraka.
Kabisa.
Ili zile baraka ukazitafute zikuletee matokeo ya fedha.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Baraka ni nini?
Amen.
Baraka sio pesa.
Kabisa.
Baraka sio gari.
Kabisa.
Wewe ukinunua gari unasema baraka, na wanaotengeneza ile gari
Hapo sasa. Yes.
eh?
Hapo.
Baraka sio pesa.
Kabisa.
Ila mtu mwenye baraka ana pesa, kwa sababu baraka itavutia pesa.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Baraka sio nyumba, ila mwenye baraka anajenga nyumba.
Anajenga.
Sema tena amina.
Amina.
Baraka sio viwanda, ni matokeo yale.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Baraka ni nini? Baraka ni nguvu ambayo Mungu anamshushia mtu ili kumwezesha katika utafutaji wake apate kufanikiwa.
Yes. Ndio. Kabisa kabisa.
Hiyo ndio baraka.
Kabisa.
Nguvu wezeshi.
Ndio.
Na baraka ya kwanza, maandiko anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo mengine
Hey. Ndio. Ndio. Hey. Mtazidishiwa. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Chukua somo lako. Bahati mbaya nikikaa hapa naanza kuona mambo ya watu.
Yes.
Naanza kuona mambo ya watu.
Yes.
Natamani niingie kwenye kutabiri, lakini ngoja kwanza nikimbize neno, alafu tunarudi hapo.
Kabisa.
Mguse jirani, mwambie subiria kidogo tu,
Subiria kidogo tu.
mwambie usiwe na haraka.
Usiwe na haraka na adui yako
Adui yako leo kinampata kitu.
Kabisa kabisa.
Hivi unajua ulimwengu wa roho kuna kaburi inaitwa kaburi la sahau.
Yes.
Akizikwa mtu pale akumbukwi tena.
Kabisa kabisa kabisa.
Nakuja.
Amen.
Kitabu cha Yoeli 2:25 inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Isaya 43, Isaya 42:3. Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha. Hilo inakunyima uwezo wa kumiliki vya kwako. Kila siku unachoshika kinaibiwa, unachokusanya kinatawanywa. Ukikaribia kufanikiwa tu ndipo matatizo yanaibuka na kuvuruga baraka zako. Hilo ina asili ya mauti ya kiuchumi. Ukipewa roho hiyo, kila pesa unayoshika itaharibika. Kila mradi unaoanzisha hautakuwa, utaishia njiani. Kuna watu wanafanya kazi, wameajiriwa, lakini maisha yao ni kama mtu asiye na kazi.
Yes.
Hilo inafungua mateso na kuhangaika.
Yes. Ndio.
Mwisho wake unakuwa maskini.
Ndio. Yes.
Chuma ulete kwenye mikono.
Yes.
Chuma ulete kwenye mikono.
Amen.
Mikono ya watu wengi haina uwezo wa kutunza fedha.
Ndio.
Mwangalie jirani yako, muulize unatunza hela?
Unatunza hela? Yes.
Muulize tu unatunza hela?
Unatunza hela?
Au ndio ukisema nataka nitunze milioni, ikifika 997,000 mtoto anaumwa.
Yes. Hapo.
Yesu mtamu sana.
Kabisa.
Mikono ya watu wengi haina uwezo wa kutunza fedha. Imewekewa maroho ya chuma ulete. Ndio maana kila anachoshika kinamezwa. Akishika pesa zinamezwa, akiweka biashara inakufa, akikopa mikopo inafilisika.
Yes.
Alistahili kuwa juu, lakini sasa ni maskini. Matendo ya Mitume 28 mstari wa 3.
Yes.
Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mkononi.
Ndio. Yes. Yes.
Chuma ulete ukaa kwenye mikono ya watu ili kula na kumeza baraka ambazo zingekufikia.
Ndio.
Badala yake wewe unafilisika, mwingine anafanikiwa.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Anafanikiwa kupitia mikono yako. Kumbuka chuma ulete ana mbinu nyingi.
Ndio.
Inawezekana ni njia ya ulevi inayokufanya kuwa maskini.
Ndio. Ndio.
Inawezekana ni matumizi mabaya ya fedha yanayofanya usifanikiwe, lakini yoyote ni chuma ulete.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Nisaidie kusema amina kubwa.
Amina.
Nisaidie kusema amina kubwa.
Amen.
Nisaidie kusema amina kubwa.
Amina.
Alafu piga na vigelegele na makofi mazuri.
Yes.
Mwanamama, usije kufurahi unapoona mume wako ameanza kulewa.
Yes.
Nyuma ya roho ya ulevi, nyuma ya roho ya nini?
Ya ulevi.
Nyuma ya roho ya ulevi kuna umaskini nyuma yake.
Ndio. Yes.
Mume anakuja amelewa chakari.
Ndio.
Mjomba, bibi naomba njoo nibebe. Mtapanga mipango nimelewa.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Nyuma ya roho ya magonjwa kuna roho ya chuma ulete hapo.
Ndio. Yes.
Hata kama una milioni 10 ndani, magonjwa akiingia unaweza kubaki akaunti sifuri.
Kabisa.
Kwa sababu huwezi kukubali mtoto anaumwa na fedha ipo, utaenda kumtibia.
Yes.
Kuna watu hapa ikikaribia ile miezi ya kupokea tu mshahara ndipo tatizo linapoibuka.
Ndio.
Kama sio yeye kuumwa, ataumwa mjomba. Kama sio mjomba, bibi ataumwa. Uliwahi kujiuliza kuna nini nyuma yake?
Hapo.
Uliwahi kujiuliza kuna nini nyuma yake? Sema amina kubwa. Piga na makofi mazuri kabisa. Kuna watu hapa chochote anachokifanya kinapitia hali ya upinzani. Kinapitia hali ya upinzani. Kuna mtu anafanya kazi anaingiza mshahara, lakini anafanana na mtu ambaye hana kazi.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Ukimwangalia anayelipwa 500,000 na anayelipwa 120,000, wa 120,000 ana uafadhali.
Yes. Kabisa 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 kabisa.
Wa 120,000 na nini?
Ana uafadhali.
Ana uafadhali.
Yes.
Chuma ulete kapenya pale.
Kabisa.
Chuma ulete anapenya pale.
Kabisa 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 kabisa.
Leo Yesu akusaidie utoke hapo.
Napokea.
Nilichokuja kukusaidia ni kuyakamata yale maroho yanayokula faida yako.
Ndio. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Inawezekana kabisa, na hili jambo ngoja niliongee watu mpate kulisikia.
Ndio.
Baraka za watu wengi zimeibiwa hapa mdomoni.
Ndio. Yes.
Wapi?
Mdomoni.
Mwangalie jirani yako, mbea hawezi kusema. Sema acha mdomo kabla hujafanikiwa.
Acha mdomo kabla hujafanikiwa. Hapo.
Kuna mtu hapa akiahidiwa tu mtaji, anaposti status.
Ndio.
Mungu umeniona. Majira yangu ya kutoboa.
Hapo.
Kuna mtu hapa
Ndio.
akipewa tu mtaji, labda ndo anataka kuanzisha biashara, kila anapopita, Jackson nakushukuru, yule mjomba wangu yule amenipa mtaji, nafungua biashara maparachichi pale, kukaa nyumbani
Basi.
Yes. Wamama, hey! Mbona ukimya umetawala hapo? Yes.
Akikutana na Mama Janeti, Mama Janeti, nashukuru mwenzako mimi nimepewa mtaji wa maparachichi, kaweka pale.
Yes.
Unamjuaje unaomhadisia usiku ana roho gani?
Hapo.
Ana roho gani?
Hapo sasa.
Binadamu wako aina mbili.
Kabisa.
Kuna binadamu uzao wa Mungu, wanafurahia mafanikio ya mwenzake.
Ndiyo. Kabisa.
Akiona mwenzake anainuka, anasema ee Mungu bali ushukuriwe kwa sababu kwa kumuinua yule na mimi utanikumbuka.
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Lakini kuna watu ni uzao wa kichawi.
Kabisa.
Unapomuonyesha baraka zako tu, anatamani aje azichukue.
Ndiyo, ndiyo. Kabisa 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 kabisa.
Sema amina.
Amen.
Binti akitongozwa leo, kaombwa namba ya simu, kaongeleshwa kimahaba usiku kucha mpaka simu ikawa ya moto. Usiku anamposti yule, anambia jameni, mna macho ila hamuoni, kusoma hamjui, hata picha hamjui kuona.
Hapo. Yes.
Kaombwa namba tu.
Tu.
Utaolewa wewe?
Hapo sasa.
Utaolewa wewe?
Yes.
Eh? Kuna baraka lazima uzifiche.
Kabisa.
Yesu aliombea watu wa aina tatu.
Ndiyo.
Watu wa kwanza aliowaombea aliwaambia, nenda ukajionyeshe kwa wakuu wa makuhani.
Yes.
Watu wa pili Yesu aliowaombea aliwaambia, enenda zako, usitende dhambi tena.
Ndiyo. Yes.
Watu watatu Yesu aliowaombea, alipowaponya tu, aliwaambia hiki kilichotokea hapa usimwambie mtu.
Hey. Ndiyo. Kabisa.
Jamani, mmesoma mjasoma? Usimwambie Kumbe kuna baraka ustahili kuzitangaza.
mtu. Kabisa.
Mnafilisika ni kwa sababu mnatangaza maono yenu.
Kabisa kabisa kabisa.
Badilikeni na Yesu awasaidie.
Amina.
Badilikeni na Yesu awasaidie.
Amina.
Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza pale mtakapoacha umbea.
kimya Ndiyo. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina.
Tuendelee kusoma.
Ndiyo.
Nini cha kufanya ili ufanikiwe?
Yes.
Ufanikiwe kwa sababu umemezwa na viumbe vibaya ambavyo vimeharibu mfumo wa maisha yako.
Ndiyo. Yes.
Badala ya kufanikiwa unafeli.
Ndiyo. Oh, yes.
Ayubu 20:15. Amemeza mali naye atayatapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake.
Yes.
Ukiwa umemezwa utakuwa unafanya kazi lakini unamfanyia mtu mwingine.
Ndiyo. Kabisa.
Unahangaika wewe, anafanikiwa mtu mwingine.
Kabisa kabisa kabisa.
Kitabu cha Luka 5 mstari wa 5.
Yes.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu lakini kwa neno lako nitavishusha nyavu.
Hey. Yes. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Hebu piga makofi mazuri kabisa.
Yes.
Kuna mama amelia muda mrefu na kutamkia kwa neno la kinabii, nenda kacheke kwa jina la Yesu. Kuna binti ameachika mara nyingi, kwa neno la kinabii utapata aliye sahihi kwa jina la Yesu. Kuna mama watoto hawamsikilizi, kwa neno la madhabahu watakusikia kuanzia leo. Kuna biashara haina wateja, kwa neno la madhabahu kesho wakafurike wateja kwa jina la Yesu. Kuna mtu anachukiwa hapa, kuanzia leo mtaa mzima ukapendwe. Hebu inuka juu, sema napokea. Kwa jina la nani?
Jina la Yesu.
Kwa jina la nani?
Jina la Yesu.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Yes. Yes.
Kaa mahali ulipo. Hivi uliwahi kujiulizaga?
Ndio.
Unakutana na mtu anakuambia, he? Hivi upo?
Hapo.
Uliwahi kujiulizaga nini?
Yes.
Ulimwengu wa roho umefutwa kabisa, ukumbukwi na watu.
Kabisa kabisa.
Baraka zako zimefutwa.
Hazionekani.
Neema yako imefutwa.
Imefutwa.
Kibali chako kimefutwa.
Kimefutwa.
Ndio maana watu wanakushangaa, he, hivi upo?
Wanaona giza.
Sasa unajua nimekufa.
Hapo. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Moja ya maombi niliyokuombea ibada ya leo, Mungu akupe roho ya kuaminika.
Ndio. Napokea.
Watu hawana kazi kwa sababu hawaaminiki.
Kabisa.
Wamama hawashirikishwi vitu na waume zao kwa sababu hawaaminiki.
Amina.
Leo Mungu akupe neema kuaminika kwa jina la Yesu. Nani yuko hapa aseme amina kubwa?
Amina.
Sema tena amina kubwa.
Amen.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Yes.
Kuna vitu vinakuja kutokea kwenye maisha yako.
Ndio. Yes.
Usikate tamaa.
Kabisa.
Usikate nini?
Tamaa.
Usikate nini?
Tamaa.
Mwangalie jirani yako, mwambie mimi unayenitazama utashangaa.
Mimi unayenitazama. Ndio. Yes.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Amen. Yes.
Mungu ni Mungu wa kushangaza.
Ndio. Kabisa.
Ni Mungu wa nini?
Wa kushangaza.
Mungu hubariki pale ambapo watu wote hawategemei.
Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Mungu ni Mungu wa kushangaza.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Hubariki pale ambapo watu hawategemei.
Kabisa.
Maandiko anasema njia za Mungu si kama njia za wanadamu.
Yes.
Mawazo anayotuwazia Mungu sio kama mwanadamu anayekuwazia.
Ndio. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Kuna wakati Mungu anataka kumbariki mtu, ila we mwenyewe unakuwa ukuta.
Kabisa.
Unakuwa ukuta vipi?
Amen.
Mungu alipotaka kumbariki Ibrahimu kwenda viwango vya juu, alienda kumjaribu kwanza.
Ndio. Yes.
Mungu huwa hambarikigi mtu bila kumpima.
Amen.
Nisaidie kumgusa jirani, mwambie sikiliza kwa makini.
Sikiliza kwa umakini.
Mungu huwa hambarikigi mtu bila kumpima.
Ndio.
Kuna watu leo kwa sababu hawana fedha, yupo kanisani anampenda Mungu.
Kabisa kabisa.
Je, una uhakika leo Mungu akikufungulia mabilioni kwenye akaunti utaendelea kuwa kanisani?
Hapo.
Utaendelea kuwa kanisani?
Hapo.
Sema amina.
Amen.
Kuna watu leo wanaimba, wanacheza, wanaomba, ni kwa sababu bado mvua ya fedha haijanyesha kwao.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Maandiko anasema anayejikweza huwa Mungu anamshusha, na anayejishusha huwa Mungu anamkweza.
Ndio. Yes. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Mungu alipotaka kumbariki Ibrahimu, cha kwanza alienda kumjaribu.
Yes.
Kitabu cha Mwanzo 22.
Amen.
Maandiko anasema Mungu akamwita Ibrahimu, akasema mimi hapa.
Ndio.
Akasema mtoe mwana wako wa pekee.
Yes.
Mtoe mwana wako wa pekee.
Wa pekee.
Sema amina kubwa pata kubarikiwa.
Amen.
Ibrahimu alipofaulu ule mtihani, ndipo Mungu alipombariki viwango vya juu sana.
Ndio. Kabisa kabisa.
Ukiendelea kule chini nasema katika kukubariki nitakubariki na uzao wako utafanana na nyota za angani.
Yes. Kabisa. Kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amen.
Kwa nini haubarikiwi?
Ndio.
Kuna mitihani ya Mungu ambaye amekuletea na umefeli.
Kabisa.
Mguse jirani yako mwambie sikia.
Sikia.
Bahati nzuri mimi huwa napenda kuongea ukweli.
Kabisa kabisa.
Ukichukia siji kula kwako.
Hey.
Sema tena amina.
Amina.
Yaani ukinuna sili kwako.
Ndio. Kabisa. Ongeza makofi kama unaelewa mahali ulipo. Yes.
Haubarikiwi ni kwa sababu kuna baadhi ya mitihani ya Mungu umefeli.
Hey. Ndio. Kabisa.
Mtihani wa kwanza, una mdomo wa lawama kuliko kumshukuru Mungu.
Hey. Kabisa.
Hakuna jambo ambalo Mungu anakuletea kwa bahati mbaya.
Ndio. Yes.
Hata ukipita panapoumiza, mwambie Mungu nakushukuru.
Hey. Ndio.
Nimepita hapa lakini niko salama.
Kabisa.
Najua nimevipoteza vile, kesho utaniletea vikubwa zaidi ya vile, na nitainuka kwa jina la Yesu.
Hey. Kabisa. Kabisa kabisa. Yes, ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Unahisi Mungu haoni unapopita?
Ndio.
Unahisi Mungu hajui kama unaumia?
Yes.
Mguse jirani, muulize jirani, nani akiwekwa hapo unapopitia atafurahi?
Jirani. Ndio. Hapo.
Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Hata ukiumwa mwambie Mungu nakushukuru. Wa kwanza aliumwa akafa, lakini mimi nimeumwa bado nipo hai.
Kabisa.
Kumbe na nafasi ya kupona
ipo. Yes.
Ni sawa na wewe. Sema amina.
Amen.
Leo nikikuomba 10,000 Ukanipa, nisiposema asante utanyamaza.
Hey. Ndio. Ndio. Kabisa.
Kesho nikakuomba tena 10,000 ukanipa, sijasema asante utanyamaza.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kesho kutwa nakuomba tena 10,000, nisiposema asante utasema huyu jamaa hana shukrani.
Hey. Ndio. Kabisa.
Simpi tena kwa sababu nini?
Hajashukuru kabisa.
Hajashukuru. Aya, Mungu katufungia vingapi kisa hatumshukuru?
Hapo
Nasikia watu zee.
kimya.
Roho Mtakatifu anagusa watu.
Yes.
Kuna mtu hapa kuanzia anakuja hapa ashasema, nimechoka mimi. Huu mwaka wa shetani. Wewe ndio shetani.
Kabisa.
Utuachie mwaka wetu, wewe ndio shetani.
Kabisa. Ongeza makofi makubwa mahali ulipo.
Yaani kuna mtu hapa ashasema, mimi sijui huu mwaka kwanza ndio mwezi wa 4 huu.
Ndio. Hey!
Ndoa chungu. Ndoa chungu. Biashara chungu. Basi bora niende kijijini Mpwapwa. Unaenda kuijaza tu Mpwapwa ya watu.
Kabisa.
Kaa hapo hapo.
Kaa hapa.
Ulione joto la jiwe.
Yes. Kama unaelewa ningeona makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes. Hey!
Vingapi Mungu amekunyima kisa usemi asante?
Ni vingi sana. Yes.
Hivi unajua Mungu anahitaji tu asante yako kwamba Mungu na nilifundisha nikasema moja kati ya maombi yenye nguvu ni maombi ya kushukuru.
Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Kitabu cha Yohana 11 ukianzia 42 na kushuka nayo.
Ndio.
Yesu ameenda kwenye msiba wa Lazaro.
Amen.
Pale pana msiba, manake roho ya mauti iko pale.
Ipo.
Lazaro amekufa.
Kabisa.
Yesu ameenda pale.
Ndio.
Tungetegemea ingekuwa ni Jackson, angesema navunja roho ya mauti.
Kabisa.
Navunja roho ya mauti. Nguvu ya kaburi naiteketeza.
Ndio.
Lakini Yesu alifika pale akasema, Baba nakushukuru.
Yes.
Ona hiyo pointi.
Amen.
Baba nakushukuru.
Nakushukuru.
Kwa kuwa huwa unanisikia.
Ndio.
Na hata leo utanisikia.
Kabisa.
Huwa unanisikia. Na hata leo utanisikia.
Ndio. Kabisa.
Baada ya kusema hayo, akasema Lazaro njoo.
Njoo.
Lazaro alifufuka pale pale.
Pale pale.
Unaweza ukashinda vita kwa maombi tu ya shukrani.
Kabisa.
Ngoja nikupe msemo.
Ndio.
Inawezekana unatamani adui yako akate moto. Mwambie Mungu nakushukuru. Nimepigwa vita na fulani muda mrefu. Kila anachofanya anazuia, ananizuia. Ninakushukuru kwa sababu wiki hii hapa unaenda kumshughulikia, anakata moto.
Yes.
Una haja anakupiga na kung'oa na kukanyaga na kurukia rukia.
Ndio. Yote.
Utavunja tiles
kabisa. Yes.
Sema amina.
Amina kubwa.
Ingiza kwenye shukrani. Ee Mungu nakushukuru. Ndoa yangu imeyumba muda mrefu, lakini huyu mwanaume mwanzo hakuwa hivi. Ninakushukuru kwa sababu kuanzia sasa utanirudishia yule baba Andunje, yule baba Andunje.
Yes. Ongeza makofi tena kwa Bwana. Yes.
Nguvu ya maombi ya shukrani Unaweza ukasema Yesu nakushukuru, biashara yangu haina wateja, lakini mwezi wa tatu ilikuwa na wateja.
kabisa.
Nakushukuru kwa sababu kuanzia Jumatatu ya tarehe 20 napata wateja.
Kabisa.
Mungu anakuangalia
Kabisa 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 kabisa. Yes.
Mkute Msukuma.